Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
E bwana, habari kubwa katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Kizz Daniel, msanii kutoka pale nchini Nigeria. Inasemekana kwamba mara tu baada ya matatizo yale ya kuweza kumtokea Kizz Daniel kutoka nchini Nigeria kuweza kufanya show hapa nchini Tanzania na ikashindikana, na hatimaye polisi wakaweza kufanya kazi yake barabara na kukamatwa, lakini Harmonize akaweza kujitolea kuweza kumtolea dhamana na kuweza kumwachia huru. Mpaka sasa hivi inavyosemekana kwamba pasipoti yake ya kuweza kusafiria iko mikononi mwa polisi. Lengo kubwa ni kuweza kupata mwafaka baina yao, yeye Kizz Daniel pamoja na mawakala ambao walikuwa wakiandaa show ile. Na kwa mujibu wa mawakala wanadai kwamba waliweza kumlipa kila kitu Kizz Daniel ili mradi tu aweze kufanya show. Sasa habari ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize Harmonenga ameweza kujitolea kuweza kulipa fidia zote ama kuweza kulipa hasara zote ambazo Kizz Daniel zimeweza kumkuta, na hii imeweza kuwezekana kwa mujibu wa ripoti ya kutoka kwa Mwijaku, na ikumbukwe kwamba Mwijaku yeye ni chawa wa Harmonize, hivyo ameweza kufanya interview moja na kudai kwamba Harmonize ameridhia kuweza kuilipa hasara hiyo, na mara tu baada ya kuweza kukaa chini pamoja na mawakala na kubagaini kuweza kubagaini hasara hilo ikaja milioni 400 za Kitanzania. Hivyo Kizz Daniel kwa upande wake ameweza kushindwa kuweza kuzilipa kwa kutokana yuko nchi jirani, hivyo angelikuwa yuko kwao basi ingekuwa ni rahisi yeye kuweza kulipa. Kwa hiyo Harmonize yeye kwa upande wake amejitolea, amedai kwamba atamlipia Kizz Daniel fedha ambazo anadaiwa, alafu kisha hapo mambo mengine yataendelea, alafu ataangalia namna ambavyo Kizz Daniel pamoja na Harmonize wanaweza kuweza kulipana. Na ikumbukwe Kizz Daniel ni msanii mkubwa sana pale nchini Nigeria, lakini Harmonize naye pia ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Mara tu baada ya habari hii kuweza kutrending sana ya Harmonize kuweza kumlipia Kizz Daniel milioni 400 na vitu vingine kama hivyo, imekuwa gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka mashabiki wengi kulalama, wengine wakadai kwamba Harmonize ameweza kujikweza kwa wasanii kutoka nchi jirani, wakati wasanii wenzake hapa nchini Tanzania wanakumbwa na matatizo mengi, anashindwa kuweza kuwasaidia. Lakini wengine wakadai kwamba Harmonize anaitafuta karia yake ya mziki kwa ujumla, kwa sababu unapokuwa unafanya collaboration na msanii kutoka nchini Nigeria, msanii mkubwa kama Kizz Daniel, inakuwa ni rahisi na vitu vingine kama hivyo. Lakini masaa machache ama siku kadhaa ambayo imepita hapo nyuma, tuliweza kupata ripoti kutoka katika maripota wetu mbalimbali, wakadai kwamba sababu ya Harmonize yeye kuweza kufanya hivyo, swala la kuweza kumtolea dhamana, lakini pia swala zima la kuweza kukubaliana mpaka sasa hivi kuweza kuilipa hiyo milioni 400, ni kwamba pengine Harmonize alionekana kuwa studio pamoja na Kizz Daniel na kuweza kurekodi ngoma ambayo mpaka sasa hivi maripota wetu wakutuletea habari kwamba ilikuwa ni remix ya Buga ama ni ngoma ya solo ambayo inaweza kutoka ngoma nyingine tofauti na hiyo. Maripota wetu hawakuweza kutuletea, lakini kubwa zaidi ni kwamba Harmonize amefanikiwa kuingia studio na Kizz Daniel na kufanya vitu vingine na kufanya ngoma ambayo na imani kwa partnership wa watu hawa inaweza ikafanya vizuri zaidi. Na kubwa ambalo pia limeweza kuwagusa watu wengi na mashabiki wengi wa Harmonize, lakini kupendezwa pia na mashabiki wa mziki wa hapa nchini Tanzania ni kuona baadhi ya wasanii wakubwa kutoka pale nchini Nigeria, nikimzungumzia Davido, Wizkid, lakini pia Burna Boy, wao wameonekana kumpongeza Harmonize kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu msanii unaposhikwa na uongozi wa nchi tofauti na nchi ya nyumbani, kidogo inakuwa na kunakuwa na sintofahamu katika ulipaji na ufuatiliaji. Hivyo Harmonize kama msanii ameweza kulisimamia swala hili mwanzo mpaka mwisho na kuhakikisha anaweka level ya usawa, kwa sababu wote ni maartisti, japokuwa tofauti yao ni kwamba wanatoka nchi mbalimbali, lakini wote ni maartisti. Pia Harmonize ameangalia karia yake, pengine anaweza naye yakaja akamkuta katika nchi jirani, wasanii wale wale wakaja wakaweza kumsave. Hivyo wameonekana wasanii wengi kutoka pale nchini Nigeria kumpongeza na kumshukuru Harmonize kwa kikubwa ambacho ameweza kukifanya cha kuweza kumpambania msanii wao mpaka kuweza kutoka na kuwa huru kabisa. Na habari nyingine ambazo hizi zitakuwa ni furaha kwa mashabiki wa Kizz Daniel, lakini pia na imani hizi pia zitakuwa ni furaha kwa wale mashabiki ambao waligharamika kuweza kuingia katika ukumbi ule na kuweza kutaka kuipokea show kutoka kwa Kizz Daniel, alafu mwisho siku ikashindikana. Ripoti ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa ni kwamba msanii Kizz Daniel kutoka pale nchini Nigeria amekubali na ameridhia kuweza kulipa fidia zote za milioni 400, lakini pia ameweza kukubali kuweza kuifanya show katika ukumbi ule ule, lakini awamu hii itakuwa tofauti kidogo. Amekubali kuweza kufanya show ile bure katika ukumbi ule. Hivyo kwa wale mashabiki wote ambao walijitolea kulipa na waliweza kulipa fedha zao kwa ajili ya kuweza kuipokea show ile ikashindikana, wanakaribishwa tena katika ukumbi ule ule kwa lengo kubwa la kuweza kuipokea show ile ile, lakini gharama ya safari hii itakuwa ni tofauti kwa sababu itakuwa ni bure kabisa. Na Kizz Daniel lengo kubwa la kuweza kukubali kufanya show hii, lengo kubwa ni kuweza kuomba radhi na msamaha kwa mashabiki wa hapa nchini Tanzania kwa kuweza kumpokea vizuri, lakini kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Na sababu zilitajwa sababu nyingi sawa, kwamba Kizz Daniel pengine aliweza kushindwa kufanya show kwa sababu ya nguo, lakini wengine wakadai kwamba aliweza kushindwa kufanya show labda kwa sababu makubaliano hayakuwa mazuri, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi Kizz Daniel yeye anaujua mwenyewe kwamba sababu iliyompelekea yeye kutokufanya show ni nini. Lakini yote kwa yote ni kwamba mashabiki tunatakiwa tuweze kukutana tena katika ukumbi ule na kuweza kuipokea show. La lengo kubwa ni kuweza kuomba radhi kwa mashabiki wa hapa nchini Tanzania kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini pia hii pia imekuwa ni swala kubwa sana katika mitandao ya kijamii kumuhusu Kizz Daniel pamoja na Harmonize. Lakini kumbuka kwamba Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini na Kizz Daniel pale pia naye anafanya vizuri. Kwa hiyo muunganiko wao unaweza ukaleta thamani kubwa sana katika mziki wa hapa nchini Tanzania, lakini pia katika mziki wa pale nchini Nigeria. Na Kizz Daniel ana show katika nchi yao ambayo anatakiwa aweze kufanya hivyo. Masuala yote yanafanyika kwa muda mchache sana. Lengo kubwa ni kuweza kuwafurahisha mashabiki, lakini naye pia kuweza kupata nafasi ya kuweza kwenda kuifanya show huko ambako alitakiwa kuweza kuripoti na kuweza kuifanyia show hiyo. Lakini ukirudi katika kumbukumbu kidogo za show mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya Kizz Daniel, ukiangalia Kenya ameweza kuperform na kufanya show moja nzuri sana ambayo mashabiki wa nchini Kenya wameweza kuweka kumbukumbu ya show ile ambayo Kizz Daniel ameweza kuifanya. Na ngoma kubwa ambayo imepelekea pia Kizz Daniel kuweza kuzipata show nyingi kutoka katika nchi mbalimbali ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Buga, ngoma ambayo hata ukiingia katika mitandao kama mfano Twitter, lakini ukiingia katika TikTok na Instagram unaona kabisa ni ngoma ambayo kila mtu ameipokea kwa ukubwa zaidi na inaendelea kufanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii. Na hii pengine kwa sisi wa Tanzania tunatamani kuiona remix kati ya Kizz Daniel pamoja na Harmonize Harmonenga, na hii inaweza ikaleta partnership mzuri na ngoma ikawa vizuri zaidi. Kikubwa tu ni kwamba nikukumbushe, kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi utakuwa unapitwa kinoma noma, kwa sababu tu habari zote ambazo zina trending kwa sasa katika mitandao ya kijamii pia unaweza kuzipata katika Msafi Media. Kikubwa usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.